Unajua jana bwana nimepambana pambana mwanangu. Kumbe ninazo. Jua hali imekuwa ngumu. Yaani nimeamka na vibiliti tena jamani. Hapa bwana na kama shilingi. Sasa tunaenda kwenye mpangilio, tunaishi kwa mabajeti. Sawa mwanangu? Unajua bwana kukaa na watoto ni gharama. Sasa hii hapa, shika hii. Hapa ukanunue vitumbua vile. Sawa? Hii hapa dagaa, nyanya na mafuta. Mafuta ya kula yale. Sawa? Sasa kwenye hizi hapa bado sijaingia kule mazingira kupiga vitu vyangu. Si unaelewa mwanangu? Sawa, ngoja nikuachie hii hapa sasa. Hii uitunze, uweke mle ndani. Hata nikichelewa kuja wewe unafanya maelekezo, sawa? Hii hapa nitaenda kutumia kule mazingira ya maelekezo, sawa?
Sawa ba mdogo.
Haya maisha mbona yatakuwa magumu? Yaani unakaa na mtoto ublaza kweli. Ila jala jalali tutakaa sawa. Mwanangu, ndakulinda mpaka siku ya mwisho ya kifo changu. Wala haina shida.
Naambia udugu wangu za siku.
Sawa. Nzuri.
Jamani, shoga yangu, bora hata tumekutana hii mitaa.
Niambie.
Shoga yangu, nina jambo linanikeleketa hadi hapa kuhusu kaka yako Zigilibwai, mshauri aoe. Sasa yule mtoto alioachiwa na kaka yake atamlea peke yake amweze kweli? Majukumu ya hapa na hapa. Shoga yangu, mimi nachokuomba tu mshauri kaka yako, ongea naye, mweke chini, mwelekeze aoe. Mimi yangu hayo tu.
Ngoja tu nikakae naye ni mshauri nione atanijibuje mwenzangu. Asante kwa ushauri wako.
Sawa shoga yangu, yule kaka yako lazima ukimwelekeza atakuelewa. Mi poa, ngoja nikuache niende kwenye mishe zangu.
Haya.
Jiven. Jiven.
Abe.
Leta viti viwili huko. Leta viti.
Shikamoo anti.
Marahaba, unaendeleaje?
Vizuri tu.
Naona uko poa kabisa. Niko poa. Naona umependeza.
Asante.
Haya bwana, uko poa kabisa. Hamna shida yoyote hapo.
Hata hamna shida.
Haya anti yangu, mimi niko hapa nataka niongee na babako mdogo kwanza hapo.
Haya.
Jua dadangu umemtoa huko lesi. Afu huko masimsimu kibao dadangu. Kodi zipoje hizo? Hebu nipe maelekezo kwanza.
Ase blaza, unazingua. Sasa mimi nimekupigia simu. Naona uko busy na mambo yako. Kwanza misigara saizi ya nini?
Kila mtu ana kilevi chake.
Sasa blaza, mimi nimekuja. Una mpango gani?
Kuhusu
Sikuoa.
dadangu sasa unajua kwenye masuala ya kuoa hapo ndo nakuja kuwa changamoto sababu ya kitu kimoja, sawa? Unajua unaweza ukampenda mtu ila kumpata anayekupenda ikawa shughuli sana. Na ukija ukizingatia sasa hivi nina mtoto hapo wa blaza, si ndio? Shangazi yako. Unaweza ukaoa lakini baadaye maisha anayoishi nayo mtoto ni pisi sana.
Unaoa, mwisho wa siku anakuja analeta manyanyaso ndani au zinatokea shida za hapa na pale. Unaona? Yaani mtu unaweza ukampenda kweli, ila moyoni mwake hakupendi. I remember, unakumbuka. Nilishawahi kuoa mwanamke alininyanyasa sana ndani ya moyo pamoja na kumtesa mwanangu, na akaenda kwao. Nilijaribu kumfuatilia sana lakini ilishindikana. Kwa sasa dadangu, naomba nitulize akili, sababu na mambo mengi ya kufanya. Bado najiwaza mimi, namwaza mwanangu, naweza kutafuta hela. Niwaze na mwanamke tena? Is never ever. Naona nime give up, ni move on tu, maisha mengine yaendelee.
Ni sawa kaka, hilo unaloliongea huenda ukawa sahihi au saa nyingine usiwe sahihi, kwa sababu wanawake tunatofautiana. Yule uliyempata mwanzo anaweza akawa na akili zake za utoto, ila jaribu basi, tafuta hata mtu mzima, mwanamke anayejitambua yani. Hata kijiji cha pili huko kaka, nenda haya utafute, uje hapa ukute mtoto anakupikia, aende shule, arudi akute chakula ndani hamna. Unaona ni maisha hayo jamani. We fanya tu, tafuta hata mshangazi huko njoo nao, ila mshangazi anayejielewa, usikurupuke kama mwanzo. Unajua mwanzo ulikurupuka kwenda kwa vitoto vya 2000, vitoto vidogo vidogo ambavyo havijitambui, bado vinawaza starehe. Usitafute mwanamke anayewaza starehe. Tafuta mwanamke yule ambaye unajua kabisa kwamba huyu ataishi na mimi. Kuumizwa kupo, watu wanaumizwa tu hata yani zaidi ulivyoumizwa wewe, lakini bado wanatafuta maisha mengine ya kuwa na mtu. Sasa utaishi hivyo mpaka lini?
Dadangu sio hofu, mimi nimekuelewa sana. Ngoja nitafute hiyo kodi ambayo umenielekeza, ila sio kwa muda huu, tusubirie kidogo. Najua nilikurupuka kweli, lakini sasa hivi sitaki kukurupuka, nataka niende step by step. Sawa dadangu?
Sawa blaza, mimi nimekuelewa. Wewe zingatia tu hayo niliyokuambia, wewe utanipa majibu. Mimi ngoja nikuache, si unajua na mambo yangu kule nafuatilia.
Okay, poa, haina shida. Mimi ngoja nilifanyie kazi then nitakujulisha.
Basi poa.
Haya, nikutakia safari njema.
Haya.
Na.
Jipen.
Be.
Mimi naondoka hivyo.
Auntie, ndo naondoka hivyo.
Ndo naondoka.
Subiri, chakula kimeiva.
Haya mwanangu, endelea kupika. Mimi nimetoka huko nimeshiba, nilikuwa nimekuja kuwaona tu.
Shangazi.
Kweli.
Haya, poa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa kaifa shangu.
Twaibu, alhamdulillah.
Sasa dadangu, baada ya maelekezo nimefuata zile kodi sasa. Ndio maana nikawaita hapa tuweze kuzungumza. Rafiki yangu, dadangu pamoja na mwanangu. Huyu aliyoko mbele yenu hapa sasa hivi ndo tulizo la moyo wangu, ambaye nimempenda mwenyewe bila kukimbizwa wala bila kushurutishwa. Of course nimempenda, nahitaji niishi naye, anilelee na mwanangu pia. Labda mama mtu nikwambie kitu, huyu ndo mwanangu, mtoto wa kakangu. Baada ya kakangu kufariki, akawa ameniachia mwanangu, kwa ni mwanangu pia.
Aise kaka, kwa hilo kwanza hongera. Jambo alilolifanya ni la maana, yaani hapo nimefurahi. Unajua kufurahi?
Ndio.
Yaani hapa ndo nafsi yangu imesuzika, imekuwa nyeupe pe kama maji ya bahari. Sasa, yaani hilo lenyewe. Labda kwa upande tu wa mwanangu hapa. Eti si umefurahi kumuona mama mdogo?
Ndiyo auntie, na mimi nimefurahi.
Aise kaka umechagua. Hey, kastaarabu, kawifi kangu, kazuri. Nimependa. Wifi karibu.
Asante.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwetu, kakaangu. Huyu ni mtoto wetu kama alivyokuambia kakaangu. Kwa mimi naombea tu muishi vizuri hapa. Mwenesa, umemwona mamako mdogo umheshimu.
Asante wifi.
Shangu Asmani, vipi, hauna jambo la kutia hapo kidogo?
Mie bwana, jambo langu lipo, nataka nizungumze hapa.
Ndio.
Bwana Zigilibwai, jambo ulilofanya ni kubwa sana. Kuleta mke ndani ya nyumba. Hongera sana.
Asante sana.
Mie naombea kwa Mwenyezi Mungu hii ndoa idumu milele na milele. Zigilibwai, hongera sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Hongera sana. Bwana shemeji, nikwambie kitu kimoja hapa duniani hapa. Yaani unaona umekuja hapa kwa mume wako, usisikilize maneno ya watu. Ukisikiliza maneno ya watu wapotea. Mimi nakwambia ukweli hapo. Zigilibwai yuko vizuri. Yupo na mtoto wake hapo, mtoto wa kaka yake. Naomba mtunzane vizuri. Mtoto mtunze vizuri. Zigilibwai akienda kwenye utafutaji huko akute mambo yapo safi safi. Sio anarudi hapa waanza kumkaripia karipia. Huyu mtoto anasoma. Kwa vitu vyake anatakiwa viende safi safi. Mie yangu ni hayo Zigilibwai. Sina maneno mengine ya kusema.
Asante sana, asante sana Asmani. Kwa hiyo mimi naona tujaribu kuingia ndani mle tukapate kifungua kinywa makura, kuna maskorodinho kule amerekebishwa na mwanangu. Kwa hiyo mimi naona ni hilo tu.